Alhamdulillahi rabbil alamin wa nusalli wa nusallimu ala rasulina al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Watukufu katika Uislamu, ajabu ya walimwengu, hawajasoma Qur'an al-Karim, kwani hawajasikia hadithi na visa vya watu ambao kwamba walipita katika ulimwengu huu waliokuwepo kabla yetu, ambao walikuwa na choyo na roho ya kwa nini. Ajabu ya walimwengu. Je, hatujasikia Qur'an al-Karim ilipotuhadithia kisa Iblis maa Sayyidina Adam wa Sayyidatna Hawa? Hatujasikia habari na kisa na story iliyokuwa nzuri kabisa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amehadithia ya huyu Ibilisi maluuni pamoja na mzee wetu na baba yetu na mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala Adam na mama Hawa. Watukufu katika Uislamu, choyo na roho mbaya na husda na roho ya kwa nini ilianza siku ile katika ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu mbinguni, fauqa sab'i samawati, juu mbinguni ndo asili ilipoanza. Roho mbaya ilianza hapo. Na nani kiumbe wa mwanzo ambaye kwamba alianzisha tabia hii ya roho mbaya? Ni nani kiumbe wa mwanzo? Swali hili lijibu wewe kabla sijalijibu mimi. Ni kiumbe yupi wa mwanzo alioanza roho ya kwa nini? Usipate tabu, ushamjua Iblisu alayhi laana. Ibilisi ndo alioanzisha roho ya kwa nini. Kwa nini kapata? Kwa nini yuko peponi? Kwa nini wanaishi wawili? Kwa nini hawa wanafahamiana lugha? Kwa nini hawajagombana na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini wamambua wale kila wanachokitaka katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini, kwa nini, kwa nini? Ikaingiwa hiyo roho ya kibilisi. Ajabu ya walimwengu, roho ile ya Ibilisi ndo sisi ambao tunayo. Kwa nini fulani anazungumza? Kwa nini fulani anapata neema ya kusema? Kwa nini fulani anapata neema ya uteuzi? Kwa nini fulani kapata hichi? Kwa nini fulani kavaa nguo nzuri? Kwa nini, kwa nini, kwa nini? Hadhi laysat min akhlaqina tayyiba nahnu kalmuslimin. Hizi si katika tabia zetu zilizokuwa nzuri sisi kama Waislamu. Watukufu katika Uislamu, Sayyidina Adam wa Sayyidatna Hawa, Sayyidina Adam na mama yetu Hawa, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwatunukia neema akawaambia uskun anta wa zawjuka aljanna ya Adamu, ewe Adam, uskun anta wa zawjaka aljanna, wewe na mkeo mmekupeni ruhusa, ishini na kaeni humu katika janna, katika pepo, katika bustani kwa raha zenu. Wakula raghadan haithu shi'tuma, kuleni mukitakacho mukipendacho. Allah aliwatunukia neema. Neema hii hujampa weye, neema hii wala sijampa mie, neema hii min Allahi subhanahu wa ta'ala. Allah ndo alotunuku, Allah ndo alowajalia neema hiyo. Ikaingia ile roho ya kwa nini. Waswahili nao wanasema roho mbaya haijengi. Wallahi, usidhanie mwenzako ukitamani neema yake imtoke kwa utaipata wewe, na hata ukiipata wewe haina baraka hiyo, haina kheri. Watukufu katika Uislamu, Bilisi kama kawaida yake, Bilisi kama umaluni wake, Bilisi akaingia na taratibu ile ile ya kimaluni. Akaanza kumuonea choyo mwenziwe, akaanza kumuonea gere mwenziwe, akaanza kumfanyia husda mwenziwe, akaanza kumfanyia gijigiji mwenziwe, akaanza kumfanyia mitikasi mwenziwe, akaanza kumpangia inshu mwenziwe, akaanza kumfanyia kila maajabu ambayo kwamba wewe unayajua yanayofanywa na watu ambao kwamba Allah nafsi zao amezimaliza. Alladhina fi qulubihim maradh, wale ambao kwamba nafsi zao Allah subhanahu wa ta'ala ameziingiza maradhi yasiyotibika hospitali, bali ni maradhi yanayotibiwa na Qur'ani al-Karim, kwa kusema na kujiuliza swali moja tu, kwani aliotoa nani? Allah. Mimi nimuombe nani? Nimuombe Allah. Aliwaambia Ibilisi wawili wale, hala adullukum ala shajarati lkhuldi wa mulkin la yabla. Na huyu ndo mtu mbaya anavyokuwa, anaficha kilichomo ndani ya moyo wake na anadhihirisha katika kifua, katika mdomo wake kisichokuwa sahihi. Bilisi alikuja katika rai nzuri, Bilisi alikuja na mawazo mazuri, lakini mawazo yale hayakuwa na kheri, mawazo yale hayakuwa na ikhlas, yalikuwa ni mawazo mazuri yaliyofungwa na roho ya kwa nini na roho mbaya, na akayakadimisha na akayapeleka na akayaendeleza mawazo yale, ili mradi wenzio waingie katika mabalaa na katika matatizo. Akawaambia, nisikufahamisheni, nisikuhabarisheni, nisikupeni story, nisikupeni siri ya kuishi humu ndani milele na mti ambao kwamba una utamu na mzuri kuliko miti yote ulimwenguni, matunda hayo, na ufalme wa hapo utakuwa ni ufalme wa milele. Qur'ani al-Karim hadithi hii, Qur'ani al-Karim imetupa story hii katika aya mbalimbali, achilia mbali katika suratu Taha, hata katika suratul Araf, wama nahakuma rabbukum an hadhihi shajara. Bilisi aliwaambia, mnajua nyie Mwenyezi Mungu hajakukatazeni hivyo msile tunda hili, hajakukatazeni hivyo Mwenyezi Mungu msije katika mti huu, illa an takuna malakaini au takuna minal khalidin, isipokuwa Mwenyezi Mungu kuoneni gere, nyie mtakuwa malaika humu, nyie mtaidumu milele humu. Naye hataki mwe malaika wala hataki mdumu milele. Tizama Hadha alqalbu alhasud, tizama roho ya mtu ambaye kwamba ana roho ya kwa nini, anapeleka fitna, anapeleka maneno, anamfitinisha Adam na Hawa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wama nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara, hajakukatazeni hivyo, hajakuzuieni hivyo Mungu wenu, ila isipokuwa ambacho hakitaki Mungu wenu, antakuna malakain. Tukiwa na roho ya bilisi, tukiwa na roho hii ya kwa nini, kutia chokochoko, kutia fitna, kutia gijigiji, kutia maneno maneno, ili wenzetu waonekane hawana maana na sisi tuonekane tuna maana. Tumgombanishe baina ya Adam na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kudhania mwenzetu huyu neema hii ikimuondokea pengine itaipata sisi, au kama wanavyosema Waswahili, tukose sote, akose yeye na mimi nikose, potelea mbali. Hadhihi laysat biqalbin salim, hii si ule moyo ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameuita moyo uliosalimika. Ajabu ya walimwengu hawajui kuwa jambo hili la husda ni katika madhambi yaliokuwa makubwa tena sana. Bilisi, Allah anasema waqasamahuma inni lakuma la minan nasihin. Bilisi aliwatolea Adam na Hawa viapo vyote, kisha akawaambia inni, mimi, lakuma minan nasihin, kwenu nyie wawili wapendwa, na kupeni nasaha tu. Na hivi ndivyo alivyo watu mabilisi. Mama yangu atakapokujia nyumbani kwako, dada yangu atakapokujia nyumbani kwangu, ndugu yangu atakapokujia mtu nyumbani kwako, popote atakapokufuata mtu akakuletea habari ya mtu, ukajua huyo ndio yule yule bilisi. Anataka kugombanishe na mkeo, anataka kugombanishe na mumeo, anataka kugombanishe na jirani yako. Mwambie khuluki ya kibilisi usiniletee. Na ni jambo la ajabu wewe kama binadamu na mlimwengu kuleta aibu za walimwengu wenzako. Tuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atupe subra na uvumilivu kuweza kuamiliana na watu ambao kwamba wana roho ya kwa nini na wanaopenda sana kutufinitisha. Ya Rabbal Alamin, ya Rabbi, tutunukie neema ya subra na uvumilivu na maarifa na akili.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.